Wazazi wawili ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na ndio pepo yetu. Ikiwa upo naye mzazi, shukuru na upatilize ili uingie katika pepo kabla hajakuondokea, kwa sababu akishakuondokea una shida. Imekuja katika baadhi ya akhbar, inasemekana mama anapofariki huteremka malaika kutoka mbinguni akasema, matat allati kunna nukrimuka min ajliha fa'mal salihan nukrimka min ajli. Asema amekufa yule ambaye kwamba tulikuwa tunakukirimu kwa ajili yake. Mamako alipokuwa hai sisi tulikuwa tunakukirimu wewe kwa ajili yake. Sasa fa'mal saliha, sasa fanya amali njema, nukrimka min ajli, ili tupate kukukirimu kwa ajili ya amali njema kama hiyo. Naam, anapokuwa mama yupo hai, Mwenyezi Mungu awape umri na afya wazazi wetu ambao kwamba wapo hai, na wale ambao kwamba wametangulia, Mwenyezi Mungu aweke pema, atujumuishe na wao katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Sayyidul Nabiyyin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Patiliza ikiwa mama yuko hai, patiliza nafasi kama hiyo, kwa sababu hakuna amali ambayo kwamba ni kubwa ambayo kwamba anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumfanyia wema mzazi, hasa mzazi wa kike. Ata ibn Abi Rabah, moja katika wanafunzi wa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ata asema safari moja alikuja bwana kwa Hibrul Umma wa Turjumanul Quran Ibn Abbas. Amekuja kwa Ibn Abbas akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah, ewe ibn ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nina swali nataka kukuuliza. Asema mimi nilimpenda msichana ama mwanamke, nikaenda kupeleka posa kutaka kumuoa, lakini akairegesha posa yangu, hakunikubali. Mimi kwa hasira nilizokuwa nazo nikamuua, nikamaliza kabisa. Kwa nini anikatae? Asema je, nina tauba kwa hii dhambi niloifanya? Anaulizia nini? Tauba ya kumuua yule msichana. Amwambia nina tauba kwa hii dhambi niloifanya. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas amwambia, alaka um au alaka walida, una mzazi wa kike? Mzazi wa kike, mzazi wako wa kike yupo hai? Yule bwana akamwambia ashatangulia mbele za haki. Akamwambia basi nenda kalete istighfari na tauba. Ata ikawa akili yake inamzunguka, huyu bwana anaulizia tauba, Abdullah ibn Abbas anamuuliza mamake, kuna mafungamano gani kati ya mambo haya mawili? Alipoondoka yule bwana, Ata anamfuata Ibn Abbas, anamwambia Ibn Ammi Rasulillah, fulani huyu amekuuliza kuhusu tauba ya madhambi aliyofanya, wewe unamuuliza kuhusu mama, kuna siri gani? Sikiza maneno mazito yaliyomtoka Ibn Abbas. Anasema wallahi, anaanza na kiapo, anasema wallahi la a'lamu amalan ahabba ila Allahi min birri alwalida. Asema wallahi, sijui amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi kushinda kumfanyia wema mzazi wa kike. Hakuna amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi kuliko amali zingine zote kama nini? Kama kumfanyia wema mzazi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa mzazi wako wa kike yupo hai, patiliza. Huu ni mlango mkubwa katika milango ya pepo. Anapokea Rifaa, anasema Al-Harith al-Ba'laki, moja katika salaf, alipofariki mamake yuko katika maziko, asema alilia sana, sijawahi kumuona akilia kama siku hiyo, kilio kikubwa sana. Asema nikamfuata, kamwambia sijakuona ukilia sampuli hiyo, nini kinachokuliza? Asema akamwambia, laqad ughliqa al-yawma anni babun min abwabil janna, leo nimefungiwa mlango katika milango ya pepo. Moja katika milango ambayo kwamba itanipelekea peponi leo umefungwa, amefariki mamangu. Angalia namna gani salaf walikuwa wakijua thamani ya nini? Ya alwalida, mzazi wa kike.